Wasahlan.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naomba nikupige busu bwana Sheikh.
Shemeji.
Naam Sheikh.
Haifa.
Alhamdulillah.
Naona mambo sio mabaya shemeji.
Bwana, tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Ilikuwa naelekea Jida, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ndo tumekutana. Si jambo baya. Lakini pia we bwana mkubwa, taarifa zako ninazo. Taarifa zako ninazo kana kwamba ungechelewa kidogo tu nikitoka msikitini ningekupigia simu. Sioni sababu ya kuendelea kuchukua maelezo upande wa pili. Mimi sio msumeno, mimi ni kisu kinakata upande mmoja. Yule ni mke wako wa halali kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa taarifa zilizokuwepo umefanya jambo la maana na jambo la heri, kwa sababu huyu mwanamke wako ilibidi alale hapa mkeo, asubuhi arudi huko, kwa sababu mwenyewe umeshakuja. Tusipoteze muda, chukua mke wako, rudi naye nyumbani kwako, mkaendeleze maisha yenu.
Sawa sawa shemeji. Bwana shemeji, nashukuru sana. Maanake ulivyosema mimi ni kisu la kata upande mmoja nilishapata kihoro. Nikaona shemeji leo ananichinjia baridi. Kwa sababu nimekuwa nakuja na wasiwasi.
Hapana,
Mke wangu kaondoka nyumbani kwangu kaenda kwa kakake. Shemeji hata kunipigia simu. Ina maana shemeji naye ameungana mkono na hili jambo.
hapana, hapana bwana shemeji. Yaani hapa ilikuwa nikitoka masjidi tu lazima nikupigie simu. Nikwambie bwana mkeo yupo huko, lakini usio na pressure, asubuhi mkeo anakuja, ningempakiza mwenyewe mimi. Kabisa kabisa. Siwezi kutetea upumbavu bwana.
Na mimi shemeji nafikiri unajua jinsi gani nampenda mke wangu.
Ndio kabisa.
Nampenda mke wangu tena mimi napenda boga na ua lake. Hata wewe shemeji yangu nimeshawahi kuendea kinyume chochote.
Yaani ungechelewa kidogo tu ningekupigia simu shemeji yangu bwana. Una baya, hauna baya gani bwana?
Bana wewe.
Hakuna baya lolote.
Lakini kaka, alonielezea wifi yangu yamenisikitisha sana. Uone kama anaweza kukuletea matatizo.
Matatizo yapi? Yapi? Acha umbea wewe. Kwanza nani amekuruhusu mazungumzo ya wanamume? Wewe mtoto wa kike umekuja unatiatia mdomo. Kikao kinakuhusu hiki? Wewe takunyonga. Takupiga sasa hivi. Ah, mimi nitampiga huyu. Bwana, oe, bwana naomba nimtie kichwa kidogo huyu bwana.
Mwache.
Ah, jamani, bwana, kidogo tu bwana.
Mwache, mwache bana.
Namna hii mwanamke anaanza kunijibu jibu mbele ya watu.
Mwache.
Adabu gani? Jeuri huyu. Huyu ni mke wa mtu. Hatutakiwi kutetea upumbavu. Lazima arudi kwa mume wake. Wa Shakira, umpe taarifa hizo. Shakira ajiandae arudi kwa mume wake. Bwana, msubiri mkeo. Mimi nenda Jida, nikirudi nsiwakute, hata pia nsikukute.
Mimi nafikiri labda kitu kimoja shemeji.
Naam Sheikh.
Nashukuru kwanza kwa kuwa upande wangu, lakini usiende msikitini mpaka umwambie Shakira kwamba maamuzi yako ni hayo na niondoke naye, kwa sababu wakati mwingine wewe anakuwa anajifanya na msimamo mkali.
Hilo limekwisha bwana shemeji, hakuna shida. Shakira! Jamani, Shakira yuko wapi? We! Jamani. Yuko wewe Shakira? We! Shakira. Ese! We Shakira. We Shakira naita muda wote, wewe uko ndani unajiliza tu. Ondoka na mume wako sasa hivi. Tamvunja mkono mimi. Maana yake nini? Ina maana unisikia au? Sasa ni hivi. Naenda msikitini. Nikirudi nisikukute. Nisikukute mume wako amekufuata urudi nyumbani kwako.
Basi mke wangu, hebu nyamaza sasa kulia. Unalia nini? Mbona vitu vinakwenda kuzungumza tu mimi na wewe? Mimi kila kitu nitakiweka. Mimi niko pamoja na wewe mke wangu.
Wewe unabembelezwa na mume wako mbele yangu bado unajishikashika jamani. Ah, I say. Jamani. Hey!
Na huyu nimuona hapa ni mtoto wetu anaitwa Diki. Tulikuwa tunaishi naye mjini, lakini alikuja huku kijijini ili kuanzisha maisha mengine. Na kibaya zaidi aliondoka bila kutuaga. Kwa hiyo tumekuja huku kumtafuta ili tuishi naye huku, maana sisi maisha ya mjini yametushinda.
Naam, ndio. Huyu bwana Rajabu Diguku yupo katika kijiji kani cha kutaarifu, na yupo anaendesha familia yake akiwa na mke mmoja na mtoto wake mmoja. Mfano wake unafanana na huyu walivyo kiumri. Sasa
Tunaomba tu tusaidie tuweze kuonana naye. Hayo mengine tutajua huko huko.
basi haina tatizo kwa kuwa muda wenyewe umeshakwisha saa hizi itabidi mlale hapa. Ili swala linakuwa zito kidogo.
Si la haraka kuweza kulifanyia hivi. Naona Mungu akijalia kukipambazuka tutalifanyia taratibu kwa utulivu.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Kimsingi mimi naona hakuna haja ya kupepesa macho wala kumung'unya maneno. Hayo maelezo aliyokuambia yule mwanamke yote ni kweli. Kweli kabisa. Miaka kadhaa iliyopita niliacha mwanamke na mtoto kule mjini. Na nina hakika sasa hivi atakuwa amekuwa mkubwa kabisa. Lakini sasa kinachonivuruga kibaya zaidi, familia yangu na ukoo mzima wa Diguku haujui kwamba mimi nina mtoto mjini. Mke wangu mwenyewe hajui hata kidogo.
Naam bwana Diguku, sasa tutafanyaje na ule binti ndo ameshafika, yuko nyumbani kwangu mwenyekiti.
Na hiko ndicho kinachonichanganya mimi mwenyekiti. Yaani nimevurugwa mwenyekiti. Ukisikia ng'anya, ukisikia Jakamoyo ndo hilo. Hapa mwenyekiti mimi najikaza kiume. Lakini hii dakika moja ulivyonipa hiyo taarifa mwenyekiti, najisikia kuhara.
Hapana.
Tumbo la kuharisha limenibana. Najikaza tu mzee wangu. Naona kama nimebeba nini siku kichwani, nimechanganyikiwa kabisa, nimechanganyikiwa.
Ni jambo zito, lakini maongezi yako yananifanya kwamba niwe nacheka eti. Ninachokuomba kitu kimoja, wewe usivurugwe na wala usichanganyikiwe mwanaume. Kinachotakiwa, hili ni swala zito na pia linahitaji maamuzi magumu bila kujali hasa linazoweza kujitokeza. Ninachokuomba wewe, tafuta muda jioni kama mnamo saa 10 hivi, njoo nyumbani kwangu pale tuweze kukaa pamoja tuyajenge, huenda tujue tutafikia mwafaka gani bwana Diguku.
Sawa sawa. Mimi niseme asante.
Naam, ndio.
Nashukuru sana kwa hekima na mwongozo wako mzuri. Hata ili gepu la masaa kadhaa kufikia saa 10 na mimi nitakuwa nimeshameza mate ya akili na nimeshajaza tafakuri juu ya kuliendea swala hili. Lakini wallahi wa billahi hili jambo leo limekuwa zito sana.
Mume wangu, huyo mwenyekiti alikuitia nini? Mwenyekiti alikuitia nini?
Mke wangu, huko kuna mazito.
Mazito gani? Sina kuuliza wewe. Kuna mazito gani?
Kabla sija kujibu swali lako, nilikuwa naomba nitangulize kuomba radhi. Naomba nisamee sana kwa haya yaliyojitokeza. Chonde chonde mke wangu, naomba nisamee. Kifupi ni kwamba kuna wageni wangu wamekuja hapa kijijini ambao wametokea mjini huko. Kwa hiyo katika harakati za kuuliza uliza ndio akawa wamefikia pale kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ndio mwenyekiti alikuwa amekuja kunijulisha.
Sasa wageni ndio useme kuna mazito tena? Haya. Ni akina nani hao wageni? Sina kuuliza wewe. Ni akina nani hao wageni? Unajua ninapokuuliza swali hapo hunijibu, sikuelewi.
Mimi nakujibu, sinaongea kwa vituo, naweka nukta na mkato.
Sasa unaponyamaza hapo ndio unanishangaza, nakuuliza unijibu. Haya, kina nani hao wageni? Eh?
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na kufanya kosa sio kosa, ila kosa kurudia kosa. Na imani kwa kuzingatia hilo, na mimi nilifanya ile kosa mara moja kwa bahati mbaya, Nastahili kusamehewa. Mimi kule mjini niliacha mke na mtoto.
Hivi ni masikio yangu? Unasema?
Sio mke, niliacha mtoto na mwanamke. Yaani kuna mwanamke ambaye nilizaa naye, bahati mbaya ndio huyo ambaye amekuja kunitafuta huko.
Eti nini? Umeacha mke na?
Najua kwamba hili jambo ni zito mke wangu. Na najua kabisa hapo tayari nimeshaujeruhi moyo wako. Lakini ndio maana nikasema ni kosa ambalo mimi nilifanya muda mrefu.
Yaani wewe mambo unakuja kunieleza mimi hapa? Afu kirahisi rahisi mke wangu. Mke wewe.
Ni mambo ya muda mrefu.
Mama!
Hakuna jinsi bwana Diguku. Unachotakiwa wewe umwambie ukweli kabisa mke wako. Maana sisi hatuko tayari kutupa damu yetu. Hatuko tayari.
Baba, mwenyekiti pamoja na mzee Manumbu, mimi binafsi nimewasikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa mlipofikia. Inawezekana mkawa mko sawa, lakini mimi nashauri twende taratibu. Mimi baada ya mwenyekiti asubuhi kunifikishia hizi taarifa, tulivyoachana tu, mtu wa kwanza kuonana naye na kuzungumza naye kuhusu hili alikuwa ni mke wangu. Kwa hiyo hiki unachonielekeza mimi tayari nimeshakifanya. Lakini sasa
Lakini nini Diguku? Tuelekeze kama kuna tatizo. Tuweke wazi bwana. Au vipi mzee mwenzangu?
Sawa sawa. Sawa kabisa. Wala ukuongopa. Uko sahihi, uko sahihi.
Lakini mbona mimi ndo nilipokuwa naelekea wazee wangu? Mimi sijamaliza. Kuna sababu gani ya mimi kuficha alichokijibu mke wangu wakati hiki ndo kikao? Mimi nafikiri labda Manumbu umekosa subira tu. Sasa jibu la mke wangu ni hili. Mke wangu amekataa kata kata. Hataki kabisa kusikia habari hii.
Na kwa staili hamna mwanamke yote anaweza akakubali swala hili hapa kirahisi rahisi tu. Cha kufanya bwana Diguku, ujipange upya kuweza kuangalia familia yako juu ya hili.
Swadakta kabisa mwenyekiti. Swadakta. Mama, kwanza nakushukuru sana kwa kuleta hii damu. Ni jambo la shukrani. Ungeweza kumpa hata mtu mwingine, lakini ulijua umuhimu kwamba damu hii ya nani kaileta. Ubarikiwe sana kwa Mungu.
Asante sana baba, nashukuru.
Mwenyekiti, naombi kwako.
Naam, ndio.
Ugeni huu utabaki hapa kwa muda siku mbili, huku tukiendelea kutafutia makazi. Tunaomba mwenyekiti, tafadhali.
Bila shaka mzee mwenzangu, kwa sababu mzee Msisili, baba Diguku, wewe ni mtu mzima na kikao kimefanyika katika hali ya busara kumpokea huyu mama. Mimi nimekubali kukaa kwa muda wa siku huo, mpate sehemu maalum ya kuweza kukaa huyu mama. Haina matatizo bwana. Hoja tulio. Kwa amani zaidi. Hapa salama tu, wala mna wasiwasi.
Tulia. Tulia. Sio matatizo.
Punguza hasira mke wangu. Naomba nisamehe. Haya makosa mimi niliyafanya miaka mingi sana. Na tangu nilipokosea kwenye kosa lile sijawahi kukosea tena, haki ya Mungu. Na nimebaki kuwa mwaminifu kwa kipindi chote cha ndoa yetu. Ila tu niliogopa kukwambia kwa sababu sikudhani wala sikutarajia kama jambo hili lingekuja kuwa hadharani. Nisamehe mke wangu.
Sijui ni kitu gani kinataka kutokea juu ya hili jambo. Lakini Mungu amenijalia kwa kiasi kikubwa sana. Japo kwa unaona ni kitu kirahisi. Na siwezi kukubali ujinga kama utokee hata siku moja.
Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Hakuna neno lolote wala kauli yoyote nitakayoisema kwa sasa ambayo itakuwa na maana kwako. Nahitaji sana msamaha wako mke wangu. Nakuomba nisamehe. Kikubwa ninachokihitaji ni busara tu na huruma yako. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Nisamehe sana mke wangu. Nisamehe.
Odi.
Karibu.
Marhaba, salama. Tumemkuta baba au mama?
Yupo mama.
Ah, asante sana, katuitie mama. Hapa ndo pa bwana Diguku. Mbame. Diguku wa Diguku. Huu ndo mji wake wote kuanzia huko mpaka huko minazi, migomba, yanu kadhalika. Asante sana, anakuja. Vizuri sana bwana. Alafu bwana kutatanisha. Ana majina utafikia ametoka nchi gani? Mbame, Diguku wa Diguku.
Karibuni.
Oh, asante sana. Asante.
Shikamoni.
Marhaba.
Marhaba, marhaba. Za asubuhi mama.
Mmeamka salama jamani?
Mzuri, karibuni.
Bwana asanteni sana. Ah, mi ujio wangu kwako hapa bwana, nimewaleta wageni. Bwana Diguku wa Diguku Mbame, huyu mkewe.
Hapo hapo ulipo. Unasema nini wewe? Mzee Manumbo, nakuheshimu sana. Mwenyekiti, nyie wazee wangu hapa kijijini nawaheshimu sana, tena sana. Tena sitaki matatizo na nyinyi. Huyu mtu wenu huyu huyu. Mtafutieni sehemu nyingine ya kuishi. Hapa kwangu mimi sitaki. Tena sihitaji kero. Tumeelewana eh? Ondokeni.
Tutakufanya sio hivyo.
Nasema ondokeni.
Ungenisikiliza nimalize.
Au amnisikii? Amnisikii si ndio? Angalia nimechoka.
Hivi nakosa muda hata kuna nini vipi? Kwanza iko hivi.
Nasema ondokeni. Pumba, ina maana nini hapa?
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie. Subiri kwanza. Haya mambo sio wewe usiamue hivyo. Taratibu gani unafanya binadamu?
Kwani hapa?
Jamani.
Wapumbavu, naleta ujinga mimi hapa. Na wageni wengine pumbavu kama hao usiniite.
Sikutegemea kama kwa
Wapi mama hayupo? Tumeelewana?
Mama, tunakuomba sisi hapa tumekuja pamoja na mimi baba yako. Tunaomba umpokee mwenzio aendelee kuishi hapa mpaka mume wenu atapomtafutia makazi yake. Atahama hapa, atakuachia mji wako. Tunakuomba mamangu, uko chini ya miguu yako mama.
Ba. Haya ni matatizo mnayotaka kuniletea. Tena mnaniletea kwa makusudi kabisa. Hivi ni kwa nini asirudi huko mjini alikotoka? Hadi hapo mume wangu atakapomjengea nyumba yake ndo arudi?
Sawa sawa kabisa.
Mamangu, siri ya maiti anaijua mwoshaji. Hawa maisha yao huko mjini wameshindwa, ndio maana unawaona hapa. Wasaidie tu mama, wasaidie mamangu. Nisikilize mimi mzee wangu.
Baba, ukubali ukatae, haya ni matatizo mnayoniletea na huo ndio ukweli.
Hapana, si ukweli kama huo unavyozungumzia. Ah, sikiza cha kufanya mama. Jaribu kupokea kikao hiki mawazo yao. Kwa maana naye yule mtu binadamu ana roho, inastahili kumuonea huruma kwa muda mfupi tu, masiku kadhaa tuliyoyaomba. Fanya hivyo mama.
Hadi wewe mwenyekiti.
Tufanye hivyo kwa sababu ni emergency sasa. Tutafanyaje mama?
Hakuna.
Mpokee kama mzee anavyozungumza bwana.
Kwa hiyo baba, mwenyekiti, mzee Manumbo wote mmeangalia kwa yule yule.
Tunataka uwe radhi nayo. Ndio tunachokuomba.
Mimi hamuoni, mimi pia nina roho baba. Wazee wangu, mimi pia nina moyo, sina jiwe. Sawa? Sasa nasema hivi. Nyinyi si mpo kule? Si mpo kule, si ndio? Na wewe mume wangu upo kule, maana umekaa tu hapa uelewelewe, hata huchangii hoja, umekaa tu. Kwa hiyo naongeleka wewe sawa, si ndio eh? Nasema hivi, endelee na kikao chenu.
Sio hivyo mama.
Mimi naona hapa sio mtu.
Sio hivyo mama.
Kwa sababu sijaonekana, sijathaminika. Endelee na kikao chenu. Mimi
Hilo. Sikiliza.
endelee.
Huku maamuzi gani hayo sasa?
Mama, mimi
Nafikiri sasa tutaelewana. Na mimi binafsi kipindi bado niko kijana na kuwa, nilikuwa nafikiri labda mtu ukifikia umri wa mtu mzima, ukifikia hatua na nywele zina mvi kama hivi, unaweza kuwa na busara hata katika maamuzi yako. Lakini nimegundua kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi.
Eh?
Yaani nyinyi wazee mambo mnayafanya mnakuwa kama maboga ya asili.
ina maana mimi sina busara.
Haki ya Mungu na mtume.
Yaani umezungumza ukubwa
Diguku.
Wala haita
pua alafu unatafsiri kwa upana wake.
Ngoja mwenyekiti.
no, naomba nimalizie.
Ngoja mwenyekiti. Ngoja mwenyekiti. Umeamua kutukana.
Asaona kutukana kwa sababu wewe mzee ungekuwa wewe kuweza. Wala haihitaji nguvu kubwa kujua kwamba mlichokifanya mmeteleza. Huyu ni binadamu ana moyo. Hivi mnajua maumivu kiasi gani mnamtengenezea hapa? Acheni bwana mambo yenu haya.
Umeamua kutukana.
Sio hivyo baba, mimi samahani, lakini pia usinifikirie vibaya.
Na nikomo.
Lakini wewe baba unamjua wewe? Yule mwanamke unamjua vizuri? Mimi ndo nimeishi naye na mimi ndo tulishindwana. Sasa anakuja nyinyi mnamsikiliza tu yeye, mnajua matatizo yake. Kama damu yetu tumchukue mtoto.
Hata yule pale tumeenda kumtafuta mwenyewe.
Diguku nyamaza. Ngoja. Diguku nyamaza.
Wewe unataka kunionea kwa sababu mimi mtoto wewe baba.
Sio mimi ndio, mimi baba.
Mtoto
Wewe.
Pataje yule?
Bwana wewe utaondokaje bwana wewe?
Wewe.
Wewe kasi hatuna.
Mshindo na Diguku na kuachia laana. Ngoja, anavua.
Kuna adhabu yake lakini sio hiyo.
Mimi nakuachia si babako.
Basi basi.
Ngoja ni Mungu.
Huyu kuna adhabu yake sio hii.
Uanze ulale haulale wewe.
Basi basi.
Basi. Wewe lakini jifunze kuongea mazuri.
Ulale haulale wewe.
Ongea mazuri bwana, jifunze kuna nini wewe
Mwache.
Wewe vipi bwana?
We, achia mikono yake.
unatengeneza vitu vya ajabu ajabu wewe. Rudisha
Unanitukana.
Huyu baba yako bwana.
muwe radhi. Mimi nimejisikia vibaya sana
Unanitukana mimi wewe.
Mwache.
nilipotukana.
Mungu kwa mdogo wangu.
Mtake radhi.
Mwache.
Unanitukana mimi wewe.
Tabia gani hii?
Diguku na
Basi.
Bwana mdogo, bwana mdogo.
Basi.
Basi basi basi.
Mimi nasema basi.
Angalia.
Basi basi.
Basi. Mleteni.
Uko hivi.
Mleteni basi.
Lakini hakunifurahisha.
Haya basi. Unajua mwanamke ni mtu wa ajabu sana wewe. Lucy, mimi nakwambia wewe ni mwendawazimu, punguani mkubwa. Alafu wewe ni nyoka. Kwa hiyo umeamua kuja kuvuruga maisha yangu, si ndio? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Miaka 10 mimi na wewe hatuna mawasiliano, hatuonani, hatujuani. Wewe bado una mahusiano na mimi wewe? Eh? Kitu gani kilikufanya uweze kukaa siku zote leo kikushinda uje kunitafuta? Kwa nini usingebaki uendeshe maisha yako mwenyewe huko?
Niendeshe maisha yangu mjini kwa mtaji upi ulionipa? Eh? Kuna msingi ulionipa mimi niendeshe maisha mjini? Ulivyotutoroka, ulizani mimi nitaendeshaje maisha na yule mtoto? Na ningepata wapi hela kumpeleka shule?
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Unajifanya papara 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 papara. Sawa. Bila shaka majibu ya mke mwenzako umeyasikia na muonekano wake umeuona. Usimuone kama bwege huyu. Kwa hiyo nikuombe sana. Mimi nakubali tu sina jinsi kwa sababu ya mzee Msisili kulazimisha. Utakapofika pale uwe na adabu na ukubaliane na hali yoyote utakayokutana nayo pale. La sivyo patakushinda pale.
Nisikize nikwambie, mimi hilo siliogopi. Na kama huyo mkeo nitaishi naye. Akiniheshimu na mimi nitamheshimu. Akiniletea za kuleta na mimi ndo
Awali sikiza ngoja basi mwenyekiti sikiza.
Hivi vipi?
Bwana bwana.
Nione kwanza.
Ustaarabu gani huu?
Wewe nakuogopa, mimi sikuogopi.
Sikiza ngoja.
Sikuogopi.
Mimi nakwambia bwana, hebu sikiza.
Ndio sikuogopi. Njoo sasa.
La, tulia, nishakwambia bwana.
Njoo.
Alafu bwana Diguku naye bwana, chukua nani bwana.
Mimi
Wewe wanawake wa kupiga ngumi bwana, wewe ujiangalie ulivyo bwana.
Wewe ndio kunipiga mimi. Nimekupiga.
Unaweza ukaua, unapotea, unaweza ukaenda jela wewe.
ananijibu jibu.
Tafadhali sana. Mbona mambo yenyewe yamekwisha? Kwani msichukue hatua kwenda nyumbani jamani? Nenda nyumbani mkapumzike jamani.
Haunitishi.
Ah, sio mambo. Na wewe tulia vile vile bwana. Kwa nini bwana?
Yeye ndo ananitishia na mke wake. Alafu mimi hata simuogopi.
Usifanye hivyo bwana, kuna jela ndugu yangu, unaweza ukapoteza maisha yako hivi hivi na vile unavyovitamani, unavyovisamini. Mkeo utamwacha, mashamba yako na shughuli zako zingine unaweza ukaziacha bwana. Diguku, tafadhali sana bwana. Rudisha moyo nyuma ndugu yangu. Hawa watu hawa dhaifu sio wa kuwapiga. Wewe mbavu kama hivyo ndugu yangu, unataka kucheza na mtoto wa kike, unajitakia nini?
Pumbavu.
Habari yenyewe mbona mpango mambo yetu yamekwisha, na baada ya kuisha haya mambo, chukueni muda kuweza kurudi nyumbani mkatafakari mambo mengine. Muda umeisha bwana. Tena mimi naona mniondolee hii hali, nataka nipumzike mimi mwenyekiti bwana. Na mambo mengi nijadili yenu bwana.
Ni hali namna gani bwana? Sasa umesikia mama mdogo. Hali kama hii msiendekeze. Isije kampelekeni matatizo makubwa sana. Maamuzi mnayotaka kuyafanya hapa kwa kweli hayakunifurahisha. Si bora. Ukichukulia alafu lazima uelewe wewe mgeni bwana. Na kama mgeni inastahili kabisa kwamba uwe mpole, usome ratiba na mila za wenyewe wanavyoishi. Hii itakuwa ina heri sana. Mimi ninachokusihi kitu kimoja chenye maana, muandae mwanao. Mtakapokuwa mnatoka hapa mnaelekea nyumbani, mnakuwa na hali ya utulivu. Mnawasikiliza wenyeji. Unajua mwenyeji kama mwenyeji, na wewe mgeni kama mgeni. Uwe na ustaarabu fulani na ufundi wa kula na kipofu. Kipofu ukimgusa mkono anajua hapa nyama yangu ndio naondoka. Hilo halijaingia na wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa bwana mdogo, tafadhali bwana. Mimi nilikuwa naomba urejeshe moyo wako nyuma. Hawa watu dhaifu. Maamuzi uko unataka kuyafanya wastani, hata mimi mwenyewe nafurahi. Mwanamke asiwe hawezi kuwa na kibesi. Ila kilichonitilia shaka mbavu kama hii, yule unaweza ukamwathiri ukapoteza shughuli zako. Uka na serikali haikuachi. Mimi ninachokusihi bwana, rudisha munkali. Unaona bwana, moyo wako usiwe na hasira sana. Hawa watu dhaifu bwana. Usipambane nao. Naam.
Mimi nimekuelewa mwenyekiti.
Ndio.
Hebu naomba tu wajiandae kwa haraka tupate kwenda, kwa sababu naona mimi tayari akili yangu ishakuwa.
Ishakuwa imetulia. Alhamdulillah kwa ushauri, asante sana.
Haya, karibuni. Karibuni mkeka. Begi lako vipi? Lucy, nafikiri mengi tulizungumza wakati upo kwa mwenyekiti. Nilikusihi na nilikuelekeza juu ya busara kuchukua nafasi yake. Huyu umuonaye hapa ndiyo mke wangu kipenzi, anaitwa Mwanahamisi au Mama Neema. Na Neema mwenyewe ndo yule pale binti yetu. Kama unavyomuona amefanana na mimi copyright. Nampenda sana binti yangu. Mama Neema, nafikiri hii sura si ngeni sana machoni mwako. Huyu ndio yule mgeni wetu kutoka Dar es Salaam. Kuna siku aliletwa na mwenyekiti, lakini mwisho haukuwa mzuri sana. Lakini hakuna jinsi, mke wangu, inabidi tumpokee. Na huyu hapo ndo mtoto wetu Diki ambaye ndo nimezaa na huyu dada hapa. Kimsingi mimi naomba sana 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 tuishi kwa upendo na amani kama watu wa familia moja. Najua changamoto za hapa na pale haziwezi kukosekana, lakini tuweke mbele maslahi ya familia yetu. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu, wake zangu, wapendwa wangu. Tumeelewana.
Sawa, mimi sina tatizo kwa hilo.
Watoto wangu, Neema, huyo ni kaka yako anaitwa Diki, sawa? Diki, huyo ni dada yako anaitwa Neema Diguku. Kwa hiyo nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa baba huyu mmoja. Naomba pendaneni, mshirikiane na msaidiane kwenye masomo na vitu vingine. Sawa watoto wangu? Sasa naomba nyinyi mnyanyuke. Neema, unaweza kwenda kumuonyesha ndugu yako chumbani kwenu, au kama mtakwenda kucheza mkacheze, ili sisi wakubwa tuendelee na mazungumzo hapa. Nendeni wanangu.
Au mnaenda kucheza kwanza? Ah, basi nendeni mkacheze. Mama Nemo. Hebu samahani kwanza. Naomba unyanyuke kidogo tuingie ndani. Kuna kitu naomba tuongee. Hebu nyanyuka kwanza. Njoo mama Nemo. Njoo mara moja. Njoo mara moja.
Sio wanaume ndio tunapata tabu katika kipindi hiki. Unapita barabarani mke wangu unamkuta mtoto kajibeba. Eh? Yaani uji umetoa katika mfuko wa rambo au tulii upo kama maini, mtu afanyeje? Azini, si bora awe. Eh bwana. Nasema hivi. Natoa amri yangu mara moja, urudi kwa mumeo. Hapa sitetee upumbavu. Jagul, shubastet, mara moja urudi kwa mumeo. Usiniletee upuzi wako. Umenielewa? Umenielewa? Umenielewa vizuri eh? Haya.
Hata kama anapata matatizo mume wangu asirudi hapa nyumbani kwao.
Ana matatizo gani anayoyapata huko unamtetea? Wewe unachokifanya ni kutetea upumbavu na unalaaniwa kwa sababu unataka kuvunja ndoa ya mtu ambaye anafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Unataka kumleta mke wa mtu hapa. Yaani makosa kidogo unarudi hapa kwa sababu mie nipo. We! Iwe mwanzo na mwisho. Makosa kidogo tu tayari umerudi hapo nyumbani. Sitaki kusikia haya. Ubaki huko huko kwa mume wako. Na kwa sababu saizi muda umekwenda. Kesho asubuhi usisubirie ni kuamshi. Urudi kwa mumeo. Maisha yenyewe kwa wapi ndugu wangu? Tuje kujazana jazana hapa. Asubuhi hapa kuna mtu anauza vitumbua, mihogo ya kukaanga, maandazi. Ha, ndugu wangu utafanya kazi gani? Uje kuniletea mambo ya kihuni hapa. Unataka uje kudanga? Kazi ndogo ndogo zote hadi karanga kina mama anapika hapa. Tukuje kuniletea husuda na watu sitaki. Urudi kwa mume wako mara moja. Hiyo ni amri. Ni amri ya kijeshi. Siungi mkono upuuzi. Mtake ndo hivyo, msitake ndo hivyo.